Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, tukiendelea kumzungumzia barobaro, na bado twalikariri neno kama hili ya kuwa huyu barobaro sio ule alokusudiwa kwamba ni mbeu au ni jinsi ya kiume, la, ni miaka maalumu tunayokusudia ya ubarobaro. Na tukielezea namna gani Uislamu ulikuwa na itina, yani ulikuwa ukimtazama sana huyu barobaro, kwa kuwa Uislamu ulielewa kwamba natija ya matendo ya barobaro ndiyo natija ambayo kwamba yatafanyika wakati akishakuwa si barobaro tena. Baada ya kuelezea ni namna gani ubarobaro ni marhala muhimu, tukiangalia katika Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutakuta ndani yake kuna ihtimaman khassa juu ya barobaro. Utakuta ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu mabarobaro, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Amewasifiwa wale vijana wa ashabul kahfi katika suratul Kahfi, ni namna gani waliweza kusubiri, kuvumilia, kustahimilia yula kuwa na zile ighraat, kughuriwa kama wanavoghuriwa leo vijana wa sasa. Leo istighlal kubwa sana kuwateka vijana yapatikana kwa kila jinsi ya watu watakao kufanya jambo lao. Utakuta wanasiasa watawatumia vijana kwa kuwashawishi, tunataka vijana wapate kazi, vision yetu ni vijana wawe na kazi, vision yetu ni vijana wasome, vision. Wakawatiatia wale vijana, kisha kusiwe chochote, na wale vijana wakaghurika, wakasahau mwelekeo, wakasahau kuwa hawa ndio nembo yao ni moja, ni kudanganya watu, ni kushawishi watu, ni kutapeli watu vijana. Baadaye hakuna lilokuwa. Lau ukamuuliza wewe, nipe mifano, ni vijana wangapi wameweza kufaidika na mfumo wa siasa ya chama hichi na mfumo wa siasa wa uongozi wa mtu kama huyu?
Lakini hebu tuangalieni katika Uislamu, ni vijana wangapi waliofaidika kikweli na mfumo na siasa bora iliyotumika katika Uislamu ikiongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo vijana wanakatishwa maisha mapema sana. Waleta unga huwalenga vijana, waletao mihadarati mingine watawaletea vijana, waletao mirungi, waletao hichi balaa hili na hili watawakusudia vijana. Yani kila anasa hupangiwa vijana. Ni sababu istighlal, kuweza kuwapatiliza. Yani imekuwa kama hawa vijana katika jamii si kitu muhimu, na Qur'ani imekuja ikawaelezea, ikawazungumzia haswa umuhimu namna gani vijana walipoweza kusacrifice, wakakataa anasa ya kidunia, wakakataa, wakawa tayari kutoka makwao, kukimbia makwao, kwenda popote, lakini waiokoe dini yao, waiokoe imani yao. Leo vijana wako tayari kusacrifice katika kila jambo, ila kwenye dini ni wachache, ni wachache, na wakajiproud. Leo ni watoto wangapi wanajiproud na vyama ambavyo kwamba la yusminu wala yughni min juu, mwisho vikawatupa pwa. Lakini mimi naweza kuzungumzia nukta moja muhimu sana. Aina alkhalal, tatizo liko wapi? Tatizo ni moja. Usishangae, usishangae unapomuona mtu amesafiri. Kawaida huwa ni hivi, mwenye akili yoyote akisafiri, mimi nasafiri naenda Dubai, akifika Dubai asubuhi akiamka atajiuliza nimekuja Dubai kufanya nini? Kulala. Atalala. Lakini mwenye akili yoyote amespend, ameenda mahala sipo alipokuwa yupo, yoyote akaenda mahala sipo alipokuwa yupo, akiamka kitu cha kwanza ataka kujua malengo ya mimi kuweko hapa ni nini? Nimekuja kurelax, what and relax. Malengo ya kuja hapa, nimekuja nataka kufanya shooting. Nitakwenda saa ngapi? Nitashoot sehemu gani? Nimekuja kurekodi kadhaa, nimekuja kuonana na daktari, nitaenda saa ngapi? Nimekuja tourist kutembea, nitaenda saa ngapi? Sasa suala, mimi na wewe tumekuja duniani, lengo, madhumuni, kwa nini? Ma huwa alhadaf, kwa malengo gani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo, madhumuni, hikma, tuweze kumwabudu. Tulipokuwa hatulijui sasa, umeshtukia wewe uko Dubai, umeshtukia uko London, umeshtukia uko uko uko, mmekuja kufanya nini? Hata sijui bwana. Wate nawe tutakwambia wewe huna akili. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, mumesafiri watu watatu, ndege moja, mumeenda zenu mpaka Paris. Tukua Paris, mumeenda London, mumeenda New York, mumeenda Dubai. Pale ambako nyinyi mumeenda, mukifika bwana, tutukweni hoteli pamoja. Haya, sawa, tutukweni wapi? Tuangalieni sehemu fulani. Sehemu yenyewe, ile sehemu ile iko karibu na hospitali. Bwana, mimi sikuja hapa ni mgonjwa. Mimi wajua nimekuja nitaka kuonana na daktari. Wewe yafaa kutukua hospitali karibu, kutukua hoteli karibu na nini? Hospitali, kwa sababu lengo lako wewe umekuja kumuona daktari. Mwingine akwambia, tutukueni mahala fulani. Kwa nini? Pale karibu na soko. Mimi bwana nimekuja kufanya biashara. Mimi sikuja kwa ajili ya biashara. Wewe yastahiki utukue hoteli karibu ya soko. Na wewe bwana, mimi nataka tutukue hoteli kule bichi karibu na bahari. Kwa nini? Mimi nimekuja kutembea bwana, nataka nioge asubuhi, Tembee tembee baharini, wewe astahiki kwa sababu kazi yako ilokuja. Kwa hiyo utakuta wamekwenda safari moja, lakini kila mmoja kad alima kullu unasin mashrabahu, kila mmoja amejua lengo lake, hakubali kufuata lengo la huyu yule, kwa sisi tunatoka mahala pamoja, pengine we are friends, ni marafiki, twafanya twakaa mji mmoja, twatoka pengine family moja, lakini kila mmoja hako tayari kukaa na mwenzake kwa sababu lengo langu sio lengo lako. Mimi nimefahamu lengo la kupatikana hapa ndani ya Dubai ni ipi, ndani ya New York ni ipi, ndani ya London ni ipi, ndani ya New Delhi ni ipi, ndani ya Nairobi ni ipi, ndani ya Lamu ni ipi. Mimi nitakwenda pale mahala ambako ndipo patakuwa rahisi kuweza kufikisha malengo yangu. Mimi na wewe tumeletwa duniani. Je, na sote lengo letu ni moja. Suala, shabun nashaa fi taatillah, barobaro aloelewa malengo yake atakiwa akulie katika taa. Tusipojua malengo tutapelekeshwa. Kuna msemo wa Kiarabu wasema, na Kizungu pia huko, lakini mtanisamehe wayuao Kizungu. Msemo wa Kiarabu wasema hivi, ila idha lam ta'rif aina tadhhab fa kullu turuq yuaddi ila maqsadak, ikiwa hujui wenda wapi, kila njia ya kufaa wewe uifuate. Hujui wenda, manake sasa mtu akuulize wenda wapi bwana, nenda Isili, lakini umeshika njia hii ya Mombasa Road kuelekea Mombasa, kwambia bwana huku siko Isili, huku ni Mombasa Road Isili, rudi huku. Wenda wapi? Hata sijui nenda hapo. Basi nenda, kila njia ya kufaa wewe, manake hujui wenda wapi, kokote wafaa kwenda. Ndo barobaro wa sasa. Na haya wakusudiao ni hawa wazee wanaotukusudia haya kuwa barobaro hawajui malengo yao. Sasa pale waambiwapo ni ile neno alilotahadharisha Mtume swalla sallam, la takun immaa in ahsana nnasu ahsanta wa in asau asata. Usiwe kidila. Jua kidila? Kidila ni ule uchafu mwepesi ambao upepo ukipita wauchukua. Sasa ule maji yakija yakiwa yatoka huku enda huku kitakwenda hivi, na maji yakirudi tena kutoka huku kuja huku kitarudi hivi. Chafuata tu, hufuata maji. Maji yakienda huku kitakwenda huku, maji yakienda huku kitarudi huku. Ndio barobaro wa sasa. Na pengine utawakuta wale barobaro ukija ukizungumza nao kwa mfumo wa kidini, kwambia bwana msitutawala bwana, sisi tuko huru bwana. Na yeye hawezi kuvaa ila avaavyo fulani, hawezi kunyoa ila alivyonyoa fulani. Kunyoa pia mpaka anyoe kiduku. Nataka kumtaba mtezaji fulani, mwimbaji fulani, suruale zikija nza kubana chini na yatabana, zikija nza kupanua tapanua, zikija ni mharisho taharisha. Mungu ajalie isifike na pingine, manake wamelipaina kuhara kuna na kwingine kubaya zaidi huko, wasifike huko. Na wanawake nao hali namna hiyo hiyo. Nini? Kukosa qiyam, kukosa qiyam, kujidhibiti, kutojielewa mimi ni nani na napoteza kitu gani. Haya yote, hili darasa lote kukuonesha mimi na wewe barobaro tuko katika umri ambao kwamba ni wa thamani sana, twahitaji sana. Tukishakujua thamani ya umri tulionao, tutaumaliza katika jambo gani? Tusipoteze tu. Uislamu uliipotolea kwa kiasi kikubwa sana kuhusu barobaro. Na barobaro hata ukisoma tarehe utaona ndio watu ambao kwamba walisimama sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano wa Sayyidina Abubakar alisilimu hajafika miaka 40, bado ni barobaro. Sayyidina Umar ni mdogo zaidi, Sayyidina Uthmani ni mdogo, Sayyidina Ali ndo mdogo sana. Sayyidina Ali kama ilivyokuja kwamba alipotaka kusilimu, alipomwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwaswali, akamwambia ni jambo gani hili mimi sijawahi kuliona? Akamwambia hii ni swala mimi nimetumilizwa.
Silimu, akamwambia ngoja nikamshauri babangu. Mdogo miskini hajui. Akamwambia Mtume swalla sallam, kama mshauri babako la. Akaketi mara akasilimu, akauliza nini? Akasema nimeona kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka kuniumba mimi hakumshauri babangu. Kina Mus'ab bin Umair walikuwa watoto wadogo, kina Abdullah bin Mas'udi, Abdullah bin Mas'ud, kina Said bin Zaid, kina Arqam bin al-Arqam. Wengi barobaro ndio walosimama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala Mtume hakusikitika kwamba mimi mbona niko na barobaro, wako wapi wazee? La, alijua kwamba barobaro tukiwajenga basi tumejenga umma, tumejenga jilan, na barobaro wakipotezwa kumepotezwa jil. Kadhalika utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yula kwa namna alivyokuwa na hamu na mabarobaro, ndo mpaka akatuelezea hadithi hii ile kuonesha namna gani alikuwa na hamu. Wajua siku zote ukiwa na hamu na mtoto wako mpaka umzungumzie siku moja yule mtoto, babangu anipenda mpaka nitaja. Ndio Mtume swalla sallam kutuonesha kwamba vipi alikuwa Uislamu una hamu na wamzingatia sana barobaro, mpaka akatuambia sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati la yawma la dhilla illa dhilluh. Akataja wa kwanza imamun adilun, wa pili shabun, chap chap shabun, barobaro, ili kusudi ujijue kwamba Uislamu umekuweka kwenye akili yake, Uislamu umekuweka kwenye top 1, Uislamu umekuweka, yani umekupa opportunity kubwa sana. Kadhalika utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani mpaka akiwahutubia sengine mabarobaro, ya maashara shabab, ya maashara shabab, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Kwa nini asinene ya maashara almuslimin? Kwani kuoa kwatakiwa barobaro tu? Lakini his kule kumwambia enyi barobaro, kule unajua unapozungumza wazee wangu au nyinyi wazee au wazee, ina maana umeleta kwa lugha ambayo kwamba attention ya kuwafanya wazee wote wawe na laftul intibah ya kuonekana kwamba tumetajwa haswa bwana. Kama mfano yalozungumziwa kwamba nyumba za ibada waingie, zaruhusiwa sasa kuingie, lakini age fulani isiingie. Sasa wale walioko kwenye age walokatazwa wanajihisi vipi? Kinyume lao wangesema ingieni kwenye misikiti, lakini kuna age ambazo kwamba huwa ni hatari wakitangamana na wenye maradhi kuweza kupata, na kila mmoja aweze kuwaulizia madaktari walobobea. Ingekuwa haikuambiwa fulani imekataza watu fulani, hakutaja ile age, lakini kule kutaja age wale wote walotajwa, na ndio ukaona wengine wakasema sisi hatutofungua nyumba za ibada. Kwa nini? Kwa sababu ngoma ya vijana haikeshi. Mahala lazima Waswahili kukwambia palipokuwa na wazee hakuharibiki jambo. Sasa misikiti ukatoa vijana tu, si watakuja kutiana ngumini siku hiyo? Sasa kule kutaja, wajua siku zote kukitaja kitu istithna, ukikivua kitu, unaposema ya maashara shabab, ni maana wabarobaro umewavua na watoto wadogo, yani watoto wadogo hawamo na watu wazima hawamo. Siku zote istithna, kukivua kitu, yani seme waje na nimealika watu wote ila walimu. Ile istithna ina dalili ya kuonesha tofauti ya kilotajwa na tofauti ambacho kwamba hakikutajwa. Kuna tofauti kubwa. Faida ya istithna ni kukionesha tofauti ya asili ya hichi kisotajwa na hichi kilotajwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata, yoyote katika nyinyi atakayeweza kuoa. Hii hadithi ina mafundisho mengi sana, lakini nukta tuliokuwa nayo sisi ni kukuthibitishia wewe barobaro Ujue ni namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vipi alijipotolea katika kumzungumza barobaro hasa. Kwani kuoa ni sunna ya mabarobaro tu? La, lakini ya maashara tena man istataa. Kwa nini Mtume anena man istataa? Barobaro yu awaweza, lakini ataka kuwaonesha hawa vijana kwamba mimi nawazungumzia nyinyi kama vijana, nawahimiza nyinyi kama vijana. Na ndio hata wanazuoni hii hadithi akanena, na nyinyi ya maashara shabat, enyi wasichana, yoyote atakayekuwa aweza kuolewa na olewe, sababu lengo lipatikanalo kwa mwanamume fa innahu aghadhu lilbasari, lapatikana kwa mwanamke, wa ahsanu lilfarji, lapatikana kwa mwanamke. Na kila mtu ana dini ambayo kwamba yaitwa ni dini yani ana dini ambayo kwamba yaitwa ibadatul huwiya, CV yako wewe katika ibada. Wewe kama wewe ibada yako sasa hivi ni ipi? Insha Allahu taala, usikose kipindi kitakachokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, ili nikuoneshe ibada muhimu ya barobaro ni ipi kama barobaro. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.